Ya kwamba umeturuhusu tuje mbele zako,
For you that we may keep watch this night.
ya kwamba tukaweze kukesha usiku wa leo.
You warned the disciples
Uliwaonya wanafunzi na ukawaambia
and you told them that keep ye watch, lest temptation comes your way.
ya kwamba kesheni, msije mkaanguka katika majaribu, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. So today, Lord, we have come to keep vigil.
Kwa hivyo leo Bwana, tumekuja kukesha,
And here before us is the word of the Lord,
na hapa mbele zetu ni neno la Bwana, mkate wa uzima, maji ya uzima.
the bread of life, the water of life. As we share it today,
Tunaposhiriki leo, naomba Baba yangu
I pray, mighty Father, that it may satisfy our thirsty
ya kwamba ikaweze kutosheleza kiu yetu
and fill our hunger
na kushibisha njaa yetu
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
I surrender before you as a vessel.
Najisalimisha kwako kama chombo,
Make me a vessel of worthy
nifanye chombo kinachostahili
to minister your word.
kuhudumia neno lako.
And as you minister to them, Lord,
Na ninapohudumia Bwana wangu,
may you also minister to me
wacha pia akaweze kunihudumia
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
So we pray,
Tunaomba
believing and trusting in you.
kuamini ndani yako.
Amen.
Amen.
Let us clap to the Lord.
Mpigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Another battery. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Karibuni sana. So I want to disarrange you kidogo
Nataka niwapangue kidogo,
because this is a youth service
sababu hii ni ibada ya vijana
and we are very many.
na tuko wengi
So my sisters from this side mutasonga tu hivi. Just occupy hizi viti ziko tu pande hii ambazo zinakaa zina watu as we share the word of the Lord.
tunaposhiriki neno la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I would have loved if some people would have occupied the front seat,
Ningelifurahi kama baadhi ya watu wangeketi viti vya mbele.
like the two stars musonge mbele, alafu kiongozi wetu Alvia pia asonge mbele, and then tufanye hivyo sisi wote. Hallelujah.
Haleluya.
Let us do that.
Tusonge
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Toto, please help me with these instruments. Hallelujah. You have here, give me the huge one. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Now just reduce the low, you know my voice. Eh? Hallelujah.
Haleluya.
So I think that done.
Baada ya hayo,
I also want to honor our elder Protas
nataka pia kumheshimu mzee wetu Protas
and request him to occupy this seat here
na nimuombe aketi kiti kilicho mbele kwa unyenyekevu mkuu tunapompigia Bwana makofi,
with a lot of humility as we clap to the Lord because he is with us here today.
sababu yu nasi hapa leo.
So before we enter into the word of the Lord,
Kabla tuingie katika neno la Bwana,
I want to pass the greetings of our blessed bishop.
nataka niwasilishe salamu za askofu wetu mbarikiwa.
He has greeted you people.
Amewasalimieni.
He really liked and loved that he will be with us today,
Alitamani sana awe nasi leo hapa, lakini hakuweza.
but he could not. But he said that I should greet you and convey his blessing to us,
Lakini amesema niwasalimie na niwasilishe baraka zake kwetu,
that this service is blessed,
ya kwamba ibada hii imebarikiwa
and he acknowledges that we are having this night vigil today.
na anajua vyema kwamba tunao mkesha usiku wa leo.
That being done, I want to thank everybody that has come in this service also.
Baada ya hilo, nataka nishukuru kila mmoja ambaye amefika katika ibada hii pia.
Asante sana, because for you to have come, Leaving the comfort at your house
Asante kwa sababu kwako kuweza kuja ukiacha starehe za nyumbani kwako
and choosing just to come and keep watch today.
na kuamua kuja kukesha usiku wa leo.
May the Lord see that sacrifice
Bwana na aione dhabihu hiyo na akubariki sana.
and bless you so much. I want also to recognize the presence of our blessed overseer
Pia nataka kutambua uwepo wa mwangalizi wetu mbarikiwa
who is still with us here
ambaye bado angali nasi hapa katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. So let us clap to the Lord because of that.
Wacha tumpigie Bwana makofi kwa sababu ya hilo.
Now,
Sasa
we want to enter into the word of the Lord.
tunataka tuingie katika neno la Bwana.